mwanaume alipokuwa anaumbwa alioneshwa bustani. Mwanaume wakati anaumbwa alionyeshwa bustani. Lakini mwanamke wakati anaumbwa alionyeshwa mwanaume. Kwa hiyo mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke. Mwanamke aliumbwa kwa ajili ya mwanaume. Narudia tena. Mwanamke aliumbwa kwa sababu mwanaume yupo. Mwanamke lilikuwa ni wazo baada ya mwanaume. Lakini habari ya kutawala, habari ya kuitunza bustani, habari ya kulima bustani, habari ya kutokula tunda la katikati, aliyekuwa ameagizwa hayo maagizo ni nani jamani? Kwa mwanaume yeye kwenye nafasi yake. Ndo maana hata walipokosea hakuulizwa mwanamke, aliulizwa nani? Mwanaume. Maana yake mwanaume aliwekwa kwenye nafasi ambayo ni nafasi ya kuhusiana moja kwa moja na nani? Na Mungu. Ndio maana mwanamke ni kifaa kilichotengenezwa kwa ajili ya mwanaume. Sisi tunaelewana vizuri? Ndio maana sauti yako ni tofauti na mwanaume, ngozi yako ni tofauti na mwanaume. Kila kitu na kila ulicho nacho kinamvutia mwanaume. Ndio maana mwanaume huwa akimtazama mtu anamtamani. Kwani kwa sababu umetengenezwa kwa namna ya kutamaniwa. We fikiria, Adam amelala usingizi, anazinduka, anaona kwa mbali kuna kabinti kamesimama mbele yake. Alafu amekurupuka tu, hey, oh my God, huyu ni mifupa katika mifupa yangu. Nani amekwambia? Kuna kitu Eva alikuwa nacho. Si tunaelewana vizuri? Kwa hiyo point yangu nataka ujue kwamba woman wakati anatengenezwa aliwekwa kwenye nafasi ya kwake. Mwanaume aliwekwa kwenye nafasi ya kwake. Si tunaelewana vizuri? Jamani, tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Sasa huyu mwanamke amewekwa kwenye nafasi ya kwake. Ndio maana hata adhabu zao ziko tofauti. Adhabu zao ziko tofauti. Huyu utazaa kwa uchungu, huyu utakula kwa jasho. Mwanamke sio wakula kwa jasho, yeye ni wakuzaa kwa nini? Ndio maana kuna mwanamke mvumilivu kwenye maisha magumu. Kwa wanaume, ukiona mwanamke analalamika maisha magumu, sio kosa, hawajatengenezwa kwenye maisha magumu. Wewe ndo umepewa utoe jasho, wewe mwanaume. Na mwanaume sasa alivyotengenezwa, yeye ametengenezwa kwa namna ambayo ni ya kiungu. Mwanamke ametengenezwa kwa namna ya utumishi. Sisi tunaelewana vizuri? Kwa hiyo nini wanaume wanakufa wengi? Kwa sababu wamekosa wanachokitaka. Kwa nini wanawake wanapitia magumu hawafi? Kwa sababu walitengenezwa. Ndio maana mwanamke anaweza akapambana na mwanaume korofi, akaishi na mwanaume korofi mpaka mwanaume atakufa yeye. Kwa nini? Yeye amemudiwa hivyo. Na mwanamke ametengenezwa kwamba ana uwezo wa kukutana na changamoto yoyote na mwanaume yoyote na akazihendo. Ametengenezwa hivyo. Ndio maana yeye mume wake, yeye mwanamke ndio maana atakulia. Ukisema tu mwanaume aliye na mwanamke aliye, mwanaume ni dakika moja, mwanamke ni dakika moja. Kwa nini? Kwa sababu ametengenezwa kwamba ni mtu anayepokea mengi. Kwa njia ya kuyatoa yale mabaya, njia rahisi ni kwa kufanya nini? Kwa kulia. Alafu sio kulia tu, hata kusimulia simulia. Watafiti wanasema mwanamke ana maneno mengi ukilinganisha na nani? Na mwanaume. Sasa kule kuongea ongea kwa mwanamke kunatoa ule uchafu. Sasa mwanaume hicho kitu hana. Yeye alimepewa mwanamke kwamba kitoka amevurugwa huko aje aseme kwa mke wake, ngoja ni Nyesha. Angalia kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura 21. Wafalme wa Kwanza sura ya 21. Maneno ya Mungu yanasema hivi. 21, maneno ya Mungu yanasema hivi. Nitaanzia mstari wa 5. Anasema lakini Yezebeli mkewe akamwendea. Hebu sema Yezebeli mkewe akamwendea akamwambia, kwa nini roho yako ina huzuni hata usile chakula? Kwa nini roho yako ina huzuni hata usile chakula? Roho yako ina huzuni hata usile chakula. Mwanamke anataka jue nini kilichosababisha huzuni kwenye moyo wa mume wako. Nini kilicholeta huzuni? Kwa hiyo nasema achana naye, atajiju kuku. Akamwambia kwa sababu nimesema na Nabothi. Sasa angalia, mwanaume anaanza kujieleza kwa mwanamke. Anajieleza kwa sababu nimeongea na Nabothi. Nabothi amesemaje? Nimemwambia niuzie lile shamba lile pale, alafu akanikatalia. Sema ndio unacholilia hicho. Angalia kalivyomwambia maneno, kakasemaje sasa? Angalia. Akamwambia kwa sababu nimesema na Nabothi Myezreeli, nikamwambia unipe shamba lako la mizabibu kwa fedha, au ukipenda nitakupa shamba la mizabibu lingine badala yake. Akajibu, sitakupa shamba langu la mizabibu. Yezebeli mkewe akamwambia, je, sasa wewe unaumiliki ufalme wa Israeli? Ondoka ule chakula, moyo wako ufurahi, mimi nitakupa shamba la mizabibu la Nabothi Myezreeli. Yaani ushindwe kula kwa sababu ya shamba. Yaani ushindwe kula kwa sababu ya shamba. Mwanaume moyo mzito ameenda kulala, hata kula hataki. Mwanamke anakuja anatafuta ajue nini tatizo. Wanawake wa zamani walikuwa wanajua nipo kwa mwanamke sio ili uzae watoto, opo kwa mwanaume ili kuhakikisha mwanaume anakuwa na raha ili aishi miaka mingi. Anapokuja kwako ndo anakuja kupumulia huko. Timu yake ya Simba imefungwa, atakuja nyumbani. Yaani leo bwana mpirani tumefungwa, we mume wangu pole. Hey, ila. Sasa unaanza kutafuta hata majina, ila Manara ile chenga. Manara alikosea ile chenga. We Manara sio mchezaji. Hey, nawajua lakini mume wangu. Tayari umemrudisha kwenye nini? Umemrudisha kwenye mudi. Sasa we mtu ametoka huko, amefika tu, amejibwaga kwenye kochi na viatu. Alafu nasema atajiji huko huko. Yezebeli hakuwa hivyo. Yezebeli akataka kujua nini shida. Akakaa pale akamwambia, we nini? Mwanaume akaanza kujieleza. Wanaume ni wepesi kujieleza kwa mtu ambaye anaweza kabeba vilio vyetu. Yaani kama tu unaweza ukalia na mimi. Sasa hizo niliwafundishaga siku moja wa mama baki voko za ndani. Mtu ametoka huko amedhulumiwa. Anafika nyumbani anasema nilikukataza kuwapa watu hela. We unaongeza, yani unachoma tena, unachoma. Hapo ndo mahali pa kusema mume wangu, ninavyokuamini utazipata zingine kesho. Ninavyokuamini tutajenga nyumba nzuri kuliko hii. Ninavyokuamini biashara, hata kama muamini mengine hayo ni baki voko zako za ndani. Kwamba lakini nilikukataza na wewe kwenda unaongelea ndani. Lakini tuangalie kwanza usalama. Ukiona mtoto ameumia, kabla hujaanza kumlaumu, unaanza kwanza kuhakikisha mtoto ametibiwa. Mtu ananyosha miguu ndo unakazia tena hapo. Sasa wanaume wengi wanakutana na vitu vizito alafu wanakosa mtu wa kufanya nini jamani? Si tunaelewana vizuri? Jamani, tunaelewana vizuri? Kwa hiyo mimi nitakuwa nakufundisha na kazi yako Nataka sitachukua muda mrefu sana. Nataka nisikuibie muda mrefu, sawa? Jamani, tuko pamoja. Tuko pamoja. Mwambie mwenzako usichoke. Tunaposema Jezebeli alikuwa ni mwovu, ndiye alikuwa ni mwovu, lakini kwa mume wake. Wewe usije Jezebeli alimroga mume wake. No, cheki kalivyokuwa kanamkea. Sasa wewe chukua picha nyumbani yule jamaa unavyoishi naye wewe. Hata kama tukitaka tuhesabu, hata heshima unayoitaka, hata majina mazuri unayotaka akuite, atakuitia kwa lipi? Unamsaidia nini? Timu yake imefungwa, atarara hivyo hivyo na maumivu. Alafu unaona mtu ametindikiwa. Mungu atusaidie. Angalia Mwanzo 24 mstari wa 67. Mwanzo 24 mstari wa 67. Biblia inasema Isaka akamuingiza Rebeka katika hema ya mama yake Sara. Akamtoa Rebeka akawa mkewe, akampenda. Isaka akafarijika kwa ajili ya kufa kwa mama yake. Oyo jamaa mama yake amekufa, lakini alipomleta Sara anaona kama mama yake amefufukia kwa Rebeka. Saizi ngoja niwaambie wa mama, unajua mwanamke anapendeza sana akiwa nyuma ya mwanaume, na hakuna mwanaume msumbufu na mkorofi isipokuwa aliye na mapepo tu kwa mwanamke anayemnyenyekea. Yaani ukiona mwanaume anamnyanyasa mwanamke anayemnyenyekea, anamnyanyasa mwanamke anayemtii, ujue huyo mwanaume ana mapepo. Nikwambie ni Samson pamoja na manguvu yake yote yale alikaa chini kwa Delila. Delila akamwambia, nifanyeje ili nikuue? Akasema kata nywele. Ukikata nywele tu utaniua. Mwanaume cheza wale wakikutana na makahaba, kahaba kampetipeti mara mbili, anakuambia chukuaga na zingine ziko huko, na zingine nimeziweka huko, zingine nimeweka kwenye nani, kwenye begi nikakuchukulia. Wanaume kuna mazingira, lakini sio vingine hivi. Kuna mazingira wanawake wakirudi. Nimesoma historia ya Adamu mimi na Eva. Nimeisoma ile historia nikasema kama tungeruhusu au Biblia ingeruhusu historia iwekwe humo, wanawake angejifunza. Adamu na Eva alipogundua amekosa, Eva alijuta. Eva alijuta. Kuna wakati shetani alimrudia tena akataka kukadanganya kwa mara ya pili, kakaenda kumuuliza Adam. Adam akasema huwezi kawa hivyo. Adam anakaambia twende kwenye maombi. Wanaenda wanaomba. Shetani ndio mfumo anaopambana nao saa hizi. Sasa napambana na huo mfumo kuwafanya wanawake wawe vice versa. Ndio maana zamani mwanamke hata kumnyoshea mwanaume kidole, we unataka hicho kidole kwanza mkikaa, sisi wa zamani, achana na nyewe wa juzi juzi hamjui. Wa juzi juzi mnajua. Sisi zamani tukikaa kwenye vikao na wanawake, mwanamke haongei. Wao kazi yao ilikuwa ni kupiga tu makofi pa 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 pa. Leo mkikaa kwenye kumi zenu huko, mwanamke anaongea mpaka wanaume mnanywea. Halafu mnataka mvua ianze kunyesha mwezi wa 11. Yaani mvua inashuhudia mwanaume na mwanamke wamesimama, anasema kwani utanifanya nini sasa? Kwani utanifanya nini? Ukikawasha kofi moja, polisi za kutetea wanawake unyanyasaji. Kuna jamaa mmoja aling'oa jino mwanamke. Unajua wanaume sio waongeaji, ni watendaji. Kwa sababu hawana maneno mengi. Wewe utaongea pa, pa. Haya, ang'oa jino mwanamke, akang'oa akatoboa na jicho. Sasa watu wana kile kwamba amefanya hivi, lakini huwezi ukajua wapi walikotoka. Wako wanawake wana vurugu, wako wanawake wana vituko, ukiondoa wa mlango wa kondoo, wako wanawake wakorofi.
Wakorofi, walevi saizi wamekuwa wengi. Wewe si ukafikiri kwa nini saizi tunao walevi wengi, mashabiki wa mpira wengi wamevurugwa nyumbani, hakueleweki. Wamama wanatafuta mapepo ya haki sawa yamewavaa wamama, wanajua wanaweza kasimama na wanaume, kwa wanaume waoni mahali kwa kujiti. Wewe mwanaume anatoka asubuhi anaenda kula kwenye mgawa mchana, jioni anakula kwenye mgawa, akija usiku nilikuwa nafuatilia tamthilia saa 6. Anaogopa moto. Sasa mimi nataka nikwambie mahali ambapo wanawake wengi wanafeli. Uko tayari nikwambie? Sasa napokuambia sitaki wewe ukafeli. Sisi tunaelewana vizuri. Iko mifumo ya kidunia ambayo inaisuka dunia iwe kama, yani inaisuka dunia ikae kwenye mkao wa kupigwa kirahisi. Ndio maana saizi vibinti havieleweki, vijana waeleweki. Yani binti anaweza akakaushiana na mama yake mpaka mama ananywea, kijana na babake tu anakaushiana mpaka baba ananywea, maadili yanaporomoka. Lakini kuporomoka kwa maadili kulianzia kwanza kwa kina mama. Baba hawezi akaheshimika akiona kabisa mtoto anashuhudia mzozano kati ya baba na mama, na baba